Daktari, nini hasa ambayo inakuwa ni sababu kuu inayopelekea kwa mwanadamu kuweza kupata tatizo la shinikizo la juu la damu?
Naam. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali nzuri. Ndugu mtazamaji anayetazama kwa kipindi hiki, nafikiri hili ni darasa, ni shule, ili kwa kuelewa ni kitu gani unaweza ukaepuka ili usikumwe na janga hili.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha tatizo hilo, lakini kitu kikubwa hasa ni shida ya vitu ambavyo wanavyovitumia. Kwa matumizi ya vitu tunavyovitumia, kuna uvutaji wa sigara, kuna matumizi ya pombe, kuna upungufu wa madini yaitwayo potassium.
Ndio.
Yakipungua pia inasababisha utendaji kazi wa moyo unafanya kazi kitofauti na gesi ipasavyo.
Inavyotakiwa.
Kuna changamoto pia ya uzito kuongezeka kwa haraka, uzito na unene inakwenda kusababisha ile mishipa tunaita artery kuziba, haisafirishe damu vizuri. Kuna pia changamoto za ulaji wa vitu vyenye kuwa na kiwango kikubwa cha mafuta. Kwa sababu mafuta yakiwa mengi kwenye mwili, ingapo mwili wa mwanadamu unahitaji mafuta, lakini mafuta yakizidi yanakwenda kutengeneza kitu tunaita cholesterol. Hiyo cholesterol inakuwa ni changamoto sana kwa kusababisha shinikizo la juu la damu, kwa sababu inasababisha mishipa ya damu isisafirishe damu ipasavyo, inakwenda kuziba, inaleta complication kwenye mishipa ya kichwa iitwayo vascular elasticity. Ikipata shida moja kwa moja utendaji kazi wa moyo unakuwa vibaya, unapata presha ya kupanda.